Suratul Qamar imeteremka Makka. Imekuja aya ya kwanza katika sura hii kuzindua kuwa watu wasikilize kwamba kiyama kinakaribia na watu wanahadharishwa na tukio hilo. Kisha zimekuja aya nyingine baada yake kuweka wazi msimamo wa makafiri kwa mintarafu ya miujiza na kushikilia kwao kukadhibisha. Na anatakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awapuuze na awangojee mpaka siku watakapotoka makaburini kama nzige waliotapanyika. Tena baada ya hapo, aya zikawa zinafuatana, zikieleza hali namna mbali mbali za mataifa yaliyotangulia kwa mnasaba na mitume wao na adhabu iliyowashukia. Na baina ya kila kisa na kingine inazindua mawazo ya kwamba Quran tukufu imefanywa nyepesi kwa mwenye kutaka kuwaidhika na kuzingatia. Mwishowe inabainisha kwamba hao makafiri wa Makka si watu wenye nguvu zaidi au wakali zaidi kushinda mataifa yaliyokwishatangulia na kwamba wao si wenye kuiepuka adhabu. Tena sura ikahitimisha kwa kuwahadharisha wanaokadhibisha wenye inda kuwa mwisho wao watakuja tumbukizwa motoni kifudifudi na wataambiwa, onjeni mguso wa Jahannam mliokuwa mkikadhibisha. Na inawatuza wachamngu katika maskani zao za mabustanini na mito katika makao mazuri kwa mfalme mwenye uweza.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Saa imekaribia na mwezi umepasuka.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Na wakiona ishara hugeuka upande na kusema, huu uchawi tu unazidi kuendelea.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Na wamekanusha na wamefuata matamanio yao, na kila jambo ni lenye kuthibiti.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Na bila shaka zimewajia habari zenye makaripio.
حكمة بالغة فما تغني النذر.
Hikma kamil, lakini maonyo hayafai kitu.
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Basi jiepushe nao siku watakapoita mwitaji kuliendea jambo linalochusha.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Macho yao yatainama, watatoka makaburini kama nzige waliotawanyika.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Wanamkimbilia mwitaji na makafiri wanasema, hii ni siku ngumu.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Kabla yao kaumu ya Nuhu walikanusha. Wakamkanusha mja wetu na wakasema ni mwenda wazimu na akakaripiwa.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Basi akamwomba Mola wake mlezi akasema, kwa hakika mimi nimeshindwa, basi ninusuru.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Basi tukaifungua milango ya mbingu kwa maji yanayomiminika.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Na tukazipasua ardhi kwa chemchem, yakakutana maji kwa jambo lililokadiriwa.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Na tukamchukua kwenye safina ya mbao na kamba.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Ikawa inakwenda kwa nadhari yetu, Kuwa ni malipo kwa alivyokuwa amekanushwa.
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Na bila shaka tuliacha iwe ni ishara, lakini je, yupo anayekumbuka?
فكيف كان عذابي ونذر.
Basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na bila shaka sisi tumeifanya Qur'an iwe nyepesi kufahamika, lakini yupo anayekumbuka?
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Kina Adi walikanusha, basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu?
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Hakika sisi tuliwapelekea upepo wa kimbunga katika siku korofi mfululizo,
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
ukiwangoa watu kama vigogo vya mitende vilivyongolewa.
فكيف كان عذابي ونذر.
Basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na bila shaka sisi tumeifanya Qur'ani nyepesi kufahamika, lakini yupo anayekumbuka?
كذبت ثمود بالنذر.
Thamudi walikanusha waonyaji.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Wakasema, ati tumfuate binadamu mmoja katika sisi, basi hivyo sisi tutakuwa katika upotofu na kichaa.
أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر.
Ni yeye tu aliyeteremshiwa huo ukumbusho kati yetu sote, bali huyo ni mwongo mwenye kiburi.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Kesho watajua ni nani huyo mwongo mwenye kiburi.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Hakika sisi tutawapelekea ngamia jike ili kuwajaribu, basi watazame tu na ustahimili.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Na waambie kwamba maji yatagawanywa baina yao, kila sehemu ya maji itahudhuriwa na aliyehusika.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Basi wakamwita mtu wao akaja akamchinja.
فكيف كان عذابي ونذر.
Basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu?
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Hakika sisi tuliwapelekea ukelele mmoja tu, wakawa kama mabua ya kujengea ua.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na bila shaka sisi tumeifanya Qur'ani iwe nyepesi kwa kukumbuka, lakini yupo akumbukaye?
كذبت قوم لوط بالنذر.
Kaumu Luti nao waliwakadhibisha waonyaji.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر.
Hakika sisi tukawapelekea kimbunga cha vijiwe, isipokuwa wafuasi wa Luti au tuliwaokoa karibu na alfajiri.
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Kwa neema inayotoka kwetu, hivyo ndivyo tulimlipavyo anayeshukuru.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Na hakika yeye aliwaonya adhabu yetu, Lakini wao waliatilia shaka hayo maonyo.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Na walimtaka awape wageni wake, tukayapofua macho yao na tukawaambia onjeni basi adhabu na maonyo yangu.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Na iliwafikia wakati wa asubuhi adhabu yangu ya kuendelea.
فذوقوا عذابي ونذر.
Basi onjeni adhabu na maonyo yangu.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na hakika tumeisahilisha Qur'ani kuikumbuka, lakini yupo anaikumbuka.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Na waonyaji waliwafikia watu wa Firauni.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Walizikadhibisha ishara zetu zote, nasi tukawashika kama anavyoshika mwenye nguvu, mwenye uweza.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Je, makafiri wenu ni bora kuliko hao au yameandikwa vitabuni kuwa nyinyi hamtiwi makosani?
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Au ndio wanasema sisi ni wengi tutashinda tu?
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Wingi wao huu utashindwa na wao watasukumwa nyuma.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Bali saa ya kiyama ndiyo miadi yao, na saa hiyo ni nzito zaidi na chungu zaidi.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Hakika wakosefu wamo katika upotofu na wazimu.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Siku watakapokokotwa motoni kifudifudi waambiwe, onjeni mguso wa Jahannam.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Kwa hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kipimo.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Na amri yetu haikuwa ila ni moja tu, kama kupepesa jicho.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Na bila shaka tumekwisha waangamiza wenzenu, lakini yupo anayekumbuka.
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Na kila jambo walilolifanya limo vitabuni.
وكل صغير وكبير مستطر.
Na kila kidogo na kikubwa kimeandikwa.
إن المتقين في جنات ونهر.
Hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na mito,
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
katika makalio ya haki kwa mfalme mwenye uweza.